Kwa sababu kufunga ni mwezi mzima, ni siku 29 au 30. Lakini ili ionekane kwamba ni wepesi funga, hakusema Mwenyezi Mungu shahran kamilan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum shahran kamila. Inge sound mwezi mzima, ingeshtua kidogo. Kama vile unavyouliza itachukua muda gani safari yangu? Mwezi mzima. No. Unaona kama huwezi kuhimili mwezi. Lakini tofauti kati ya ukimwambia mwezi mzima na siku 29. Mimi naenda siku 29 tu. Maadamu ukutamka neno mwezi wepesi unapatikana, lakini hali ndio ile ile. Ujue namna ya falsafa ya pia ya maneno, nibratu saut. Unajua watu wa hekima kuna vitu vingi wanaweza wakakupa vikaleta utambuzi fulani na wepesi fulani na maana ambayo itakuwa kwako badala ya kukuhuzunisha inakupa raha. Kama yule mfalme aliyeota kwamba meno yake yote ya mbele yamedondoka, akaenda kwa jitu lisilokuwa na hekima akauliza, japo lilikuwa na elimu, nini maana yake meno kudondoka? Anambia utakufa wewe na familia yako nyote mtakwenda, na pengine amsukumize na tusi mwisho, fulani fulani nyie. Angalia neno limebadilisha maisha yake. Ujue unamwambia mfalme hivyo, anaweza akatoa amri ukafanywa vitu vibaya. Mkamateni, mwekeni ndani, msimtoe mpaka mimi nitakapokuwa nimekufa na familia yangu yote wafe. Akauliza yupo mtu muabiri rua ambaye anaweza akanipa tafsiri nzuri? Yeye akaambia naam. Akaenda kwa mtu mwenye hekima na elimu akamuuliza, raaitu anna asnani kullaha tasaqatat, nimeona meno yamedondoka yote katika ndoto. Akamwambia anta akhiru man yamutu min usratik, wewe ndio utakuwa wa mwisho kufa katika familia yenu. Mfalme akafurahi sana, kwa sababu anajua alisema kullu nafsin dha'iqatul maut, sote sisi tunajua innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tutakufa. Sasa ambia wewe ndio wa mwisho, yani kama utakufa familia nzima, wewe ndio wa mwisho. Akafikiria akasema, huyu mpeni zawadi. Lakini watu walivyokaa wakatafakari, mbona hii ndoto ndo ile ile tu, kama we na familia yenu nyote mtakufa, na maana mtakufa nyote, kama we ndo wa mwisho kufa pia mtakufa nyote. Sasa katafsiri nini? Yule kafungwa, huyu kapewa zawadi na cheo. Ni maneno tu yale, maneno yake yalisaundi vibaya, kama ndo anamchukia, kama kaona huyu ndo malakul mauti mwenyewe nini, lakini huyu we ni wa mwisho, yani kama anamdekeza hivi, anamweka, anambembeleza na maneno, lakini arru'a hiya hiya watafsiru huwa huwa, ndoto ndo zile zile na tafsiri ni ile ile. Mkifa nyote mtakufa, na ukiwa wa mwisho mtakufa nyote vile vile. Sasa mara nyingine sema maneno mazuri, na hapa ndo pale tunapoambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na maneno mazuri.